Tumekutana na wahandisi wanaotoka kwenye taasisi mbalimbali za serikali wakiwemo TANROADS, wakiwemo TARURA, DAWASA, wenzetu wanaotengeneza reli, lakini vile vile wenzetu wa magari yaendayo kwa mwendo kasi. Lengo kubwa ni kuweza kutathmini changamoto kadhaa ambazo zimeendelea kukabili mkoa pamoja na jiji la Dar es Salaam. Moja ni kwenye ishu ya maji na hasa mvua zinaponyesha chache au nyingi. Tumekagua baadhi ya maeneo, lakini pia tumepata majawabu ya pamoja kwamba ni muhimu sasa kuweza kuwa bize na barabara ambazo watu wengi wanapita, masikini wanapita, lakini watu wa kawaida wanapita. Lengo katika barabara hizo ni kuharakisha uchumi wa mkoa na jiji la Dar es Salaam ili kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri. Lakini zaidi pia hapa tuko kwenye moja mradi ambao unatekelezwa na wenzetu hawa wa reli ambao pia wanatengeneza hii standard gauge. Jambo kuu ambalo tumelisisitiza hapa ni kwamba barabara hii ni barabara muhimu sana ambayo inakusanya watu wengi, lakini zaidi ndio barabara inayotumika na viongozi wengi kuelekea airport na baadhi ya maeneo pia ambayo yanaconnect taifa letu na mataifa mengineyo. Moja jambo ambalo tumelisisitiza ni kuharakisha na kufanya kazi usiku na mchana ili kupunguza hizi foleni ambazo zinakuwepo na ambazo mwisho wa siku badala ya mwananchi kufurahia mradi anaanza tena kuuchukia mradi kwa sababu unamchelewesha anakokwenda. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba mainjinia hawa, wahandisi hawa kutoka taasisi mbalimbali tujitahidi sana mara kwa mara kukutana kwa pamoja na kuweza kuwa na njia moja ya kutatua matatizo. Maji yanapotuama, concept ya maji iko DAWASA, lakini miundombinu ile ambayo inaweza ikaharibiwa inaweza kuwa TANROADS, inaweza kuwa TARURA. Lakini zaidi walioweza kusababisha pengine maji hayo yeleo yasipite na kwenda kwenye mkondo wake halali inawezekana ni wenzetu wa reli and SGR. Sasa wasipokutana kwa pamoja ni kwamba kila mmoja atajikuta anafanya kazi yake, alafu mwisho wa siku hakuna mafanikio na hakuna matunda pamoja. Kwa hiyo hayo ndio ambayo pia Mheshimiwa Rais anazungumzia. Mkisikia Mheshimiwa Rais anasema coordination, maana yake ni kwamba hizi sekta zote lazima ziwe coordinated ili ziweze kuzalisha matunda ambayo yana manufaa makubwa sana kwa mheshimiwa, amini kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ya msisitizo ambayo pia tumeagizana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ilala kuhakikisha kwamba masuala yote haya sasa yanafanyika usiku na mchana. Ukienda nchi za Ulaya pamoja na nchi zingine zilizoendelea, modo ya ufanyaji wa kazi inaanza usiku. Inaanza usiku kwa sababu asubuhi mpaka jioni wanawapa space wananchi ili kuweza kukimbizana masuala mbalimbali ya kiuchumi. Lakini sisi hapa tunafunga barabara asubuhi, tunafunga barabara mchana na tunaweka diversion ambayo wakati fulani inaweza isi accommodate zile needs au demands za wananchi kwa sababu ya kuwa na magari mengi. Kwa hiyo tumesisitiza kwamba ukiamua kufanya kazi mchana, punguza siku basi ili angalau ufanye kazi usiku na mchana. Kwa hiyo tumepita hapa na Mheshimiwa DC siku mbili zilizopita, usiku hakuna kazi inayofanyika. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba bado wako kwenye mobilization na resources, na tunaamini kabisa kwamba baada ya muda wamekwisha mobilize for not less than 60%. Na tunaamini kabisa baada ya muda pengine mobilization yao itafika 100%. Kwa sababu tuseme wamemobilize kwa asilimia 60, tunaangalia muda, calculation yetu ipo kwenye muda, lakini ipo kwenye vifaa vyenyewe, ipo kwenye resources kwa maana ya watu wenyewe kwa ujumla wake, pamoja na mambo mengineyo. Kwa hiyo huo ndio msisitizo ambao Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anataka nchi iwe na iweze kukimbia katika taswira hiyo. Kuanzia maktaba unakuja taasisi ya elimu ya watu wazima, unakuja CBE, unakuja mpaka DIT, ni kwamba hilo eneo lote limekuwa na changamoto zake. Sasa kuna intervention, kuna afua ya muda mfupi na kuna intervention ya muda mrefu. Kwa hiyo katika intervention hizi za muda mfupi pia ukiangalia katika eneo tulilotoka imewekwa pump pale yenye capacity ya 540 ambayo yenyewe ni pump out maji ili kuhakikisha kwamba hayatuami kwenye lile eneo. Lakini msisitizo ambao pia tumeweka katika njia hiyo hiyo ya muda mfupi ni kuhakikisha angalau tunaongeza mashine ili basi maji yale yaweze kutoka kwa haraka. Lakini njia ya muda mrefu ni kwamba baada huu mradi sasa kukamilika, mifumo ya maji taka yote maana yake itawekwa katika mradi wake mkubwa kama wenzetu wa DAWASA ambavyo wamekwisha present. Lakini tumewaambia sasa washirikiane na watu wa TANROADS, washirikiane na watu wa TARURA na washirikiane na watu wa SGR wenyewe ili kuhakikisha kwamba huo mfumo sasa wa maji taka unakuwa ni mfumo ambao ni endelevu na ni mfumo ambao utakuwa na capacity kubwa. Kama kuna tabia hiyo ambayo bado sijaripotiwa, lakini inasemekana ipo tabia hiyo, maana yake ni kwamba sisi tunakuja kuona matokeo ya maji machafu yanayonuka barabarani, na hapo ndipo tunaanza kuamini kwamba inawezekana maji haya yameachiwa kutoka kwenye majumba yaliyoko hapa katikati.
Sasa jambo la kwanza ni kwamba mji wenyewe sasa tuna strategy ya kutosha ya kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi masaa 24. Na jambo la kwanza kama ambavyo tumesema, tumekushaanza na mambo ya madampo, lakini mbili, Mheshimiwa Rais mwenyewe amekushaanza kuchukua initiatives ya kutengeneza miradi mikubwa ya uchakataji wa maji taka kama vile huu mradi ambao utawekwa Buguruni na ule mradi ambao utawekwa kule Mbezi Beach, mradi wa dola milioni 65 na mradi wa dola milioni 90, jambo ambalo ni kama bilioni 153 kwa bilioni karibu 200 plus. Hii ni miradi mikubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais ameanza mpaka kufikia mwaka 2025 miradi hii itakuwa imekwisha kamilika. Sasa hiyo ni issue ya kwanza. Lakini issue ya pili ni kwamba watu ambao wanaachia haya maji, sisi huku kwetu kwenye uongozi tumekwisha jipanga kuhakikisha kwamba kuanzia watendaji wa mitaa lazima kuobserve masuala ya usafi kwa upana wake. Na tukishaweka hiyo mifumo ya maji taka, hizo drainage system nzuri, maanake ni kwamba hata wakiachia hayo maji huko yaliko bado yatapata njia zake vizuri. Kwa hiyo hapo ni usimamizi wa sheria, usimamizi wa kanuni na kuwa wakali ili mji wetu kwa ujumla uendelee kuwa msafi.